Hatimaye hii hapa video ya kidimbwi cha kuogelea cha maji moto ambacho tunakiita Infinity Swimming Pool. Hapa bwana, unaogelea kwa maji moto ambayo hajapashwa moto na mtu, lakini Mungu kupitia miujiza yake ndo amepasha maji haya moto. Najua kuna vitu vingi vitamu dunia hii, lakini kwa vitu hizo vitamu ongeza orodha ya maji haya. Hapa ni patamu kweli kweli. Kama unaishi Gilgil na maeneo yaliyo karibu na hujafika hapa, unajikosea sana. Kwa wale ambao wamekuwa wakifuata episode za maji moto, wakati ulikuwa kwa spring, kuna pipe ambayo niliwaambia tutaizungumzia. Sasa hiyo pipe ndio inatoa maji huko inayafikisha hapa, na ndio maana umeona mwamba akichota anakunywa, kwa sababu maji haya hayajachakachuliwa.
Infinity swimming pool, maji moto Mungu ametutengenezea. Gilgil ni yetu, oh, Gilgil ni tamu. Ndani ya Nakuru County tuko Gilgil, tunajivunia. Gilgil ni yetu, mahali pa amani. Ndoto zinajengwa kwa bidii na imani. Kutoka Jema hadi Mbegi tunapata maji safi. Wadi zote tano eze, kila kitu kiko shwari. Elementaita wadi yenye maziwa mazuri.
Ni maji safi kabisa. Hii ndio overflow. Sasa maji yakiwa mengi yanamiminika upande huu kupitia hapa. Maji haya yanafululiza hadi Elementaita. Katika video ambazo zinakuja ambazo zinahusiana na Kariandusi Prehistoric Site na Diatomite, tutakutana na mto huu sehemu. Sasa bwana, hiki kidimbwi sio cha zamani sana, kimejengwa chini ya uangalizi wa MCA wa Gilgil ambaye anafahamika kama Rose Njoroge. Zamani kidimbwi kilikuwa sehemu ambayo alikuwa haipendezi kwa sababu sehemu hiyo hiyo ndo watu walikuwa wanateka maji. Sasa hivi watu wakiteka maji hawateki maji ambayo watu wameogelea, watu wanateka maji upande wa juu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kasema maji yametifuliwa. Kwa hivyo hakuna siku kutakuwa na mwingiliano. Hii ni idea safi sana, thanks to MCA wa sasa Madam Rose ambaye ni mwakilishi wadi wa Gilgil. Sasa bwana, maeneo haya yanaitanishwa na maji moto, na kama nilivyoambia, unaingilia pale dot, kutoka hapo unachukua pikipiki ni 150, unafika hapa unalipa 100 na unaweza kuogelea wakati wote. Lakini kitu ambacho kimenifurahisha na maeneo haya ni kwamba hayafungwi. Unaweza ukakuja wakati wowote, hata ukitaka kuja kukesha hapa unakesha freshi. Haswa nasikia mikesha ya mwaka mpya, watu huwa na camp hapa wanakesha. Unaingia kwa maji dakika kidogo, unashuka tena mnakesha moto. Ni sehemu moja ya kupendeza sana. Tukiingia 2027, Mwenyezi Mungu akitufikisha, mimi navukia mwaka hapa. Mimi navukia. Unajua bwana, utamu wa kuvukia katika maeneo ambayo kuna maji moto hapa, alafu kutoka kwa maji moto mnakuwa mmewasha moto hapa. Ah, jamani ni raha sana. Kama unaishi Gilgil na maeneo yaliyo karibu na hujai kufika hapa, sitakwambia shame on you, lakini fanya mikakati ufike hapa, utafurahia kusema kweli. Lakini pia kama unaishi mbali na unaweza kufika hapa, fika bwana. Hii imekuwa ni episode ya maji moto. Tukitoka hapa sasa itakuwa ni ya Kariandusi Prehistoric Site na maeneo ya machimbo ya Diatomite. Naitwa Jembe Mahiri.